Hebu muingize ndani kwanza. Ingia naye ndani.
Unajisikia vibaya sana? Basi twende wote ndani nikakuwekee maji. Pole.
Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi msera.
Kwa sasa hivi tuko mbali sana na wao. Yaani sidhani kama wanaweza kutupata au wanaweza kudhania kama tupo sehemu hii. Kwa hiyo wala hata usiwe na hofu. Alafu vipi kuhusu wewe? Maana naona kama nishaharibu system yako yote ya maisha. Umejipangaje kwa sasa hivi kuanza maisha mapya?
Kwa sasa hivi siwazi sana kuhusiana na mambo yaliyopita. Nachokiwazia kwa sasa hivi ni wewe. Wewe ndo mtu wa msingi sana.
Sasa vipi kuhusu mwanamke wako? Sitaki kuonekana mimi ndo chanzo cha nyie kutengana au mahusiano yenu yasiendelee. Na hilo swala nililikataa tangia muda. Sitaki kuonekana kidudu mtu kwenye mapenzi yenu.
Bye. Nadhani uliona kila kitu kilichotokea. Si unakumbuka? Yeye ndo kaja na wale watu. Hebu mfute kwenye kichwa chako. Hata wewe kwa sasa hivi unatosha. Sioni kama ni sahihi kuzungumzia mambo ambayo yashapita.
Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera.
Ongea na watu wako vizuri. Inaonekana ujaji wao hapa na jambo zuri ambalo wanataka kuongea na mimi.
Mna kitu gani kipya ambacho mmekileta leo?
Mabosi zetu, tumetafuta hawa watu kadri tuwezavyo, lakini tumewakosa. Inavyoonekana itakuwa wamehama mpaka mtaa, kwa sababu tumepita kila chimbo, hakuna matokeo mazuri. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa kulieleza hili swala. Kama inawezekana, muendelee kutupa nafasi ya kwenda kuwatafuta, iwe nje ya mji, mkoa ama sehemu yoyote. Kwa maana tulikuwa tunahitaji tupate pesa kwa ajili ya kuongeza kikosi kazi pia.
Sawa. Kwa mnamaanisha kwamba mkipata pesa mtafanya kazi ipasavyo, si ndio?
Tunamaanisha tutawapata kwa sababu tumeishiwa pesa. Si ndio hivyo Tommy?
Ndio kiongozi.
Si tutatoa hiyo pesa, lakini nataka pesa ifanyiwe kazi. Hatutaki utani kwenye kazi, Tommy. Ni mara ngapi tunatoa pesa? Kama sio ya pili ni ya tatu. Nataka kazi ifanyike. Sitaji kuonekana mpumbavu mbele ya bosi.
Remi, mpaka sasa hivi bado wewe ni mpumbavu tu.
Nadhani ungekuwa serious wewe, hata wenyewe ungekuwa serious. Lakini wewe hauko serious sana kwenye kazi. Alafu kirahisi rahisi nataka pesa yangu itoke. Sioni maendeleo yoyote.
Lakini bosi, mimi naomba tuwaamini kwanza, tuwapatie pesa na imani watakamata kwa mara ya mwisho.
Sina muda wa kupoteza. Naomba watoe watu wako hapa.
Ni sawa bosi, wataondoka, lakini tungefika mwafaka wa pesa kwanza, imadi kazi ikaendelee kama tunavyohitaji sisi.
Sawa. Pesa nitawaingizia kwenye akaunti zenu. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka. Lakini hakikisheni mnatekeleza. Sihitaji tena baadaye mrudi hapa alafu mniambie sijui kimefanya hiki, kimepanda hiki, kimeshuka hiki. Hii sura mtaiona ni mbaya. Waambie watu wako. Mtaniona mimi ni mbaya. Sichekeshi.
Sawa Madam Boss. Tumekuelewa.
Sawa kiongozi. Nahisi tumeelewa.
Hatuna muda wa kupoteza Tommy. Kwa hiyo ingieni mtaani mkafanye kazi.
Kama ikitokea takufa, siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa, siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera, napenda kisera.
Unajua nini Twizy? Yaani baada ya kukutembeza huku kote nimefurahi sana. Yaani hapa moyo wangu habari. Unajua kwa nini? Hizi njia tulikuwa tunapita kitambo sana wakati tunaendaga shule mimi na Matrida. Afu ukiangalia ni muda mrefu sana sijaja.
Hata mimi pia nimefurahi. Nimeangalia mazingira yako mazuri, nimerefresh vya kutosha. Kuna jambo zuri.
Wewe uko ushazoea kukaa kule Uswahilini, ukitoka ukiingia huku kuna nyumba, kutoka huku kuna nyumba. Yaani huku ni mapoli tu. Hamna hata nyumba nyingi.
Sema ni anatishia kwa sisi ambao tunaweza kutembea tembea usiku kidogo. Sio rafiki sana eh?
Unataka kuniambia na wewe unaogopa?
Ni binadamu, lazima niogope.
Sijawahi kufikiria hicho kitu. Sawa basi. Fanya tuondoke, si unajua tena sio salama sana.
Kwanza mi msera, napenda kisera. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela.
Haya basi twende.
Big Chao. Big Chao. Unajua nimepata shida sana kuwatafuta. Maana nimeelekezwa kila maskani. Kwa bahati nzuri nimepata nafasi ya kuwaona. Kwa majina naitwa Tommy. Sio maarufu sana hapa mtaani. Nimewatafuta kwa lengo hili moja. Mimi na imani sana nyinyi ni watu wa kazi. Ninapomaanisha masera ni watu ambao wanajiamini kufanya kazi yoyote ile. Kazi yangu mimi ni ndogo sana. Kazi yangu ni kuwatafuta watu ambao tunawahitaji. Tukiweza kufanikisha hilo, kila kitu kitakuwa sawa.
Sisi kazi yote tunapiga, afu kazi yote sisi tunafanya. Na hakuna kazi tuliwahi kufeli. Sijui unanitambua mwanangu. Ila kwamba mchongo chambi yetu tu iwe mezani. Tukishamaliza kazi yetu. Sababu sisi hatupendi longolongo.
Good. You have confidence bro. Napenda sana watu kama nyinyi. Kuhusu la hela, ondoa shaka. Pesa ipo mezani. Kama tutapata uwezekano wa kumpata huyo mtu, kila mmoja atakula 700,000. Lakini ikiwa kwa haraka zaidi, kila mmoja atakula milioni moja moja.
Nadhani utufahamu, ila umeelekezwa. Sasa nakupa onyo, ukienda tofauti, nadhani sijawahi kufeli kwenye mission. Kwa dakika mbili naweza nikakuchenchia. Kuwa makini,
Labda mimi niondoe shaka na hofu. Kila kitu kiko katika mikono yangu. Kwa hiyo sitozingua, labda nyinyi ndio mnifirishe, kwa sababu mimi natoa hii kazi, lakini nina bosi wangu pia. Kwa hiyo naomba niwapeni sasa mlolongo mzima wa kufanya kazi. Siku ya Alhamisi tutaonana, tutachora ramani, kwa sababu wa watu hawajulikani wako sehemu gani, ila tutafanya namna yoyote kuwafahamu na kuwapata. Tutafanya namna pia nyingine ya kuwakabidhi hata silaha, ili mradi tumalizie kazi. Marufuku kutoa taarifa yoyote kuhusiana na watu ambao tunawatafuta, na kama itatokea bahati mbaya mnawakosa, mnaruhusiwa hata kuvunja mguu.
ni marufuku kutoa data zetu. Kama umeelekezwa kuhusu sisi, hiyo ni siri yako.
Okay, take five. Big ciao. Mimi niwaache, nadhani nitawasiliana.
Michosho nini wewe?
Asina kuangalia tu nywele zilikuwa zimekaa vibaya hizo.
Sijiangalie mwenyewe. Ni huyu mtu mkorofi huyu. Da. Najuta hata kwa nini nilikupokea.
Zawadi umeipokea. Mimi am a gift.
Zawadi gani?
Imetoka kwa Mungu.
Ndio maana ukaumbwa mfupi.
Ufupi wangu mimi una faida. Naingia shopping ya watoto, nalipa nauli ya watoto. Sehemu yote mimi naonekana mdogo.
Michosho.
Unaogopa ogopa nini na wewe bwana, mtu mzima ushakuwa bwana wewe.
Mai, mlienda wapi?
Tulikuwa tunanyosha nyosha tu miguu. Si unajua hali yake bado iko sawa sana. Kwa alikuwa anafanya mazoezi.
Ni sawa, lakini kwa huku si mnajua nyie bado ni wageni. Hapo huko mnatafutwa. Kwa huku kwenu bado mna hatari. Mnaweza mkakamatwa huko mkapigwa tena, ikawa sio vizuri. Ni vyema mbaki nyumbani au mkitaka kutoka mtuambie tutoke wote. Tukiwa wote inapendeza zaidi.
Afu ukiangalia ni kweli kabisa, kwa sababu kwa jinsi mazingira yalivyo, kutembea peke yenu wawili italeta shida, kwa sababu lazima tuwe wote, na mimi ndo kama ni bodyguard, mtu wa mwisho. Umeona? Na kwa hiyo na sasa hivi niko fit, naendelea kujifua. Niko fit kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo msipende kutembea peke yenu kwa kutokana na mazingira jinsi yalivyo, vita tuliokuwa nayo. Ukiwa watu wenyewe kuna Twizy hapo anaumwa, itakuwa shida. Umeona? Bila mikamanda sipo. Mwenye maisha anaelewa. Mtu wa majudo nini? Sasa hivi nimeongeza style kama 4 mbele, kwa hiyo niko vizuri zaidi.
Mimi nakuelewa tangu lini? Bwana bwana.
Wewe situation zote wewe unaona nizozifanya zile unifikiri. Mimi unajua nimesoma taekwondo China. Nimesoma China, mimi na mkanda mweusi na mkanda mwekundu na mweupe, mkanda yote ninayo. Kwa hiyo by profession niko fiti.
Kwani wewe mtoko ulimtolea wapi dadi?
Mimi usela wote nishafanya, bangi nimevuta, unga, mimi jela zote unazojua nishakaa. Nimekaa Butimba, nimekaa Kigoma, nimekaa South Africa, mimi nimefungwa Canada, nimefungwa Johannesburg, nimefungwa Marekani, nimefungwa Istanbul Uturuki. Jela ya mwisho nimekuja kufungwa juzi Segerea hapo. Yaani ukiuza kote ukiuza namba 8 michosho, mimi namba yangu 8. So 42 sio 35, sio 20 ngapi sio ngapi hao? Uliza namba 8 ndo namba yenyewe. Na watoto jinga jinga watufuatilia ndani nionyeshe kwa mimi nani. Mimi namba, sione hivi.
Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie.
Madam, samahani, nahitaji kuongea na wewe.
Kitu gani ambacho utaniambia niweze kukuelewa? Hebu niambie, pesa zangu au dokumenti zangu, ni kitu gani unataka kuniambia? Kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza kuniambia nikakuelewa. Ni kitu gani hicho? Na kama sio pesa zangu, siwezi kukuelewa.
Lakini madam, ungenisikiza kwanza basi.
Hakuna cha lakini. Ukitaka tuweze kuelewana humu ndani, nataka pesa zangu, ndipo utanifanya mimi niweze kukuelewa vizuri. Hivi unafahamu fika upo hapa kwa sababu?
Nalifahamu hilo madam.
Sasa ni kwa nini hutaki kuwajibika? Hutaki kutekeleza mimi ninachokihitaji?
Sawa, nitafanya unavyotaka madam. Tommy, katika kitu ambacho siwezi kukiruhusu ni kufanya tena pumbavu kwa mara nyingine. Nahitaji hiyo kazi ufanye haraka iwezekanavyo, mtu apatikane. Ukiwa unanipigia mimi simu, leta taarifa za msingi Tommy. Nakupa nafasi ya mwisho. Ukiona umeshindwa kufanya hii kazi, ama zako ama zangu. Na Yesu umenielewa vizuri. Sihitaji kurudia tena maneno. Ukiona umeshindwa hii kazi, ama zako ama zangu, sidhani kama tunaweza kuelewana mimi na wewe.
Umetoa pia nguo?
Wewe chukua bwana uvae.
Asante.
Vipi? Mbona hujalivaa sasa?
Nitapata baadaye.
Ningekuwa nahitaji uvae baadaye, si ningekupea hiyo baadaye.
Siku ya msiba usilie we luka luka, kwanza mi msera, napenda kisera, kwanza mi msera, ntakufa kisera, oya, kwanza mi msera, napenda kisera, ah, kwanza mi msera, napenda kisera. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera,